بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita na kueleza kifo cha mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na umri wa miaka 6. Kwa katika umri wa miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni yatima katika upande wa baba yake ambaye ndiye alitangulia kabla yeye kuzaliwa, na upande wa mama yake akamuondokea akiwa na miaka 6. Lamma tuwfiyat Aminatu bintu Wahb ummu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alipofariki Amina binti Wahab ambaye ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitaja kuwa alikufa akiwa yuarudi kutoka Madina warudi zao Makka, katika sehemu inayojulikana kama Al-Abwa, akafariki njiani. Ummu Ayman ambaye ni mama alikuwa pamoja na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Raja'at Ummu Ayman bin Nabii sallallahu alaihi wasallam ila Makkah, akarejea na yeye mpaka mji wa Makka nyumbani. Fadhammahu wa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib, ikawa usimamizi wa kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam umerudi kwa babu yake Abdul Muttalib, akamchukua pamoja na watoto wake. ورق عليه رقة لم يرقها على أحد من أولاده, na akamuonea huruma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umri kama ule, akiwa amemkosa baba yake na mama yake akiwa na umri mdogo sana, kwa akawa na huruma na yeye sana. Wakana yuqarribuhu minhu wa yudnihi, ikawa huyu babu yake amkaribisha sana kuliko hata watoto wake aliyowazaa ambao ni ammi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yataka tufahamu, huko nyuma tulieleza kuwa Abdul Muttalib alikuwa akimpenda sana baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake. Sasa ikiwa amefariki baba yake kabla ya kuzaliwa, akafariki mama yake akiwa ni kijana wa miaka 6, ule huruma wake bila shaka utakuwa ni mkubwa kwa mtoto kama huyu. Kwa akawa amkaribisha na kumweka karibu sana na yeye. Wayadkhulu alayhi idha khala wa idha nam, akikaa peke yake Mtume sallam akiingia kwa babu yake, hakuna mwingine anaingia, bali akiwa amelala yeye waweza kuingia kwake. Wakana Abdul Muttalib la yaakulu ta'aman illa qala alayya bibni fa'tuni au fa'ti bihi sallallahu fayu'ta bihi sallallahu alayhi wasallam ilayhi. Kiasi cha kuwa alikuwa mpaka akila chakula hali isipokuwa awe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana akitaka kula mwanzo aitisha aitwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mtoto mleteni mwanangu, kisha akaa na yeye wala na yeye. Kwa hivi ndivyo ilivyokuwa hali yake, namna alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kuonyesha namna gani Alikuwa Abdul Muttalib akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu عن كندير بن سعيد عن أبيه قال حججت في الجاهلية. وبانا alihiji wakati wa jahiliya. فإذا أنا برجل يطوف بالبيت, sema nikamkuta bwana mmoja afanya tawafu katika Kaaba, wa huwa yartajizu wa yaqul, huku yasoma mashairi asema rabbi rudda ilayya rakibi Muhammada ruddahu ilayya wastani' indi yada. Yuwaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrudishie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kijana mdogo. Faqultu man hadha, bwana sema nikauliza huyu nani na kwa nini yasema maneno haya? Faqalu Abdul Muttalib ibn Hashim, huyu ni Abdul Muttalib ibn Hashim. Ba'atha bibni ibnihi Muhammadin fi talabi ibnin lahu, alimtuma tu aende akatafute ngamia, walikuwa wamekwenda mbali. Kule kumwambia aende akamtafute yule ngamia au wale ngamia waliokwenda mbali. Walam yab'athu fi hajatin illa anjaha fiha, na hajawahi kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lolote lake isipokuwa atamfanyia ile kazi vile anavyotaka yeye. Waqad abta alayhi, na siku hiyo alikuwa amechelewa sana kurudi, akamtia wasiwasi. Hebu angalia ule wasiwasi wa kuchelewa tu, akashindwa kusubiri yule mzee, akafanya tawaf amuombea Allah amregeshe salama. Kwa kile kipindi tu alikuwa hamuoni. Falam yalbath an jaa Muhammadun wal ibil, mara ukapita muda mfupi akaja Mtume sallam akiwa na wale ngamia. Fa'tanaqahu, akamkumbatia na yeye anamtuma tu arudi. Waqala ya bunayya laqad jazi'tu alayka jaz'an lam ajza'hu ala shay'in qattu, mmehuzunika kwa wewe kutokuwa hapa, huzuni sijawahi kuhuzunika na chochote kama nilivyohuzunika leo. Kisha akamwambia wallahi la ab'athuka fi hajatin abada wala tufariquni ba'da hadha abada, sitaki kukuona ukiondoka mbele ya macho yangu, wala sikutumi tena huko, bakia na mimi tu hapa. Kuonyesha namna gani babu yake Mtume sallam alikuwa akimpenda awe karibu na yeye. Bali ilifikia katika kumpenda Abdul Muttalib mjukuu wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yudha'u li Abdul Muttalib firashun fi dhill al-Ka'ba, fakana banuhu yajlisuna hawla firashihi dhalika hatta yakhruja ilayhi. Watoto wake Abdul Muttalib, na tulieleza wale watoto wake wote 10, lakini babake Mtume sallam alikuwa shafariki. Walikuwa wakimtandikia tandiko lake kwenye kivuli cha Al-Kaaba, kisha kwa heshima waliokuwa nayo hakuna mtu yuwakanyaga lile tandiko, wazunguka lile tandiko wamsubiri baba yao aje akae pale, wamsubiri baba yao, ana wakati wake maalum huja kukaa, kwa wamtandikia lile tandiko. Wala yajlisu alayhi ahadun min banihi ijlalan li Abdul Muttalib, kwa heshima walikuwa nao kwa baba yao, walikuwa hakuna hata mmoja afanye ujasiri wa kukaa kwenye tandiko kama lile, waliwacha vile vile mpaka aje. Fakana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yati wa huwa ghulamun hatta yajlisa alayhi, Mtume sallam akiwa mtoto mdogo yuwaja yeye yuwapanda kwenye ile tandiko yuwakaa pale. Fayakhudhuhu a'mamuhu fayuakhiruhu anhu, ammi zake waje wamshika wamuondoa katika lile tandiko ili asikae juu yake. Fayaqulu Abdul Muttalib da'u ibni yajlis, baba yao ambia mwacheni kijana wangu akae hapo, mwacheni. Fawallahi inna lahu la sha'nan, mumuona kijana mtakuja kukumbuka ana jambo kubwa sana mbeleni, yani atakuja kuwa na jambo kubwa sana mbeleni. Nini hakutaja, lakini walikuwa wakiona zile alama za kuonyesha huyu kijana ana jambo. Thumma yujlisuhu ma'ahu ala alfirash, kisha yuwakana yeye katika tandiko lake. Wayamsahu dhahrahu biyadihi wayasurruhu ma yarahu yasna'u, kisha ampapasa kwenye mgongo wake Kijana wake akiketi naye karibu pale, akicheza pale, yufurahi akimwona mjukuu wake kwa pale karibu. ولما بلغ الرسول صلى الله عليه وسلم 8 سنوات توفي جده عبد المطلب. Mtume sallam akakaa na babu yake miaka miwili pekee yake. Alipofika umri wa miaka 8 na babu yake pia akafa. Yani kila kwa mamake akafariki, sasa kwa babu yake akafariki akiwa na umri wa miaka 8 peke yake. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, thumma kana sallallahu alayhi wasallam fi kafalati jaddihi Abd al-Muttalib ila an tuwfiya wa lahu min al-umri sallallahu alayhi wasallam 8 sinin. Ibn Kathir akieleza katika tafsiri yake asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki chini ya uangalizi wa babu yake Abdul Muttalib mpaka alipofika umri wa miaka 8 akafariki babu yake. Ingawa Abdul Muttalib kabla ya kufariki aliwahusia watoto wake, kabla ya kuondoka aliwahusia watoto wake. أوصى عبد المطلب ولده أبا طالب بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. عبد المطلب alimuhusia mtoto wake Abu Talib ambaye ndiyo babake Ali ibn Abi Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuhusia kuwa mimi nikifariki wewe ndiyo utakaye mtizama huyu mtoto, atakuwa chini yako. Katika ndugu zake wote akamchagua yeye. Wadhālika لأن عبد الله والد الرسول صلى الله عليه وسلم وأبا طالب أخوان لأب وأم. Na sababu ya kumchagua Abu Talib ni kwa sababu baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah na Abu Talib, tulisema kuwa wale wengine walikuwa ni ndugu kwa baba, hawa ni ndugu kwa baba na mama. Yani baba yao ni Abdul Muttalib na mama yao ni mmoja, wote wawili mama yao ni mmoja ambaye ni Fatima bintu Amr ibn Aid, alikuwa mama yao wote wawili. فقام أبو طالب بحق ابن أخيه على أكمل وجه وضمه إلى ولده، بل أعظم من ذلك أنه قدمه عليهم. Na Abu Talib akasimamia hili jukumu kisawasawa, akamchukua kijana wa ndugu yake akamweka pamoja na watoto wake, bali akawa amtanguliza juu ya watoto wake mpaka wakati wa kula hawana ruhusa watoto wake kula mpaka aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wakae na yeye wale. Kuna kisa maarufu, ingawa baadhi ya wanaovyuoni wamekizungumza, nitakigusia kidogo tu, lakini kuthubutu kwake kuna walakin. Kisa cha Bahira ar-Rahib. Rahib Kiingereza huita monk, yule mtu ambaye amewacha mambo ya dunia afanya nini? Ibada tu, yuko kwenye sehemu ya ibada afanya ibada tu. Abu Talib wasema katika baadhi ya biashara zake alizokuwa akitoka akienda Sham, alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na watu wazima katika Makuraish kwenda katika msafara ule wa biashara. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiwalea watoto wao, kuwazoesha zile kazi ambazo wale wazee walikuwa wakifanya. Na hata si mbali pia, nafikiri kila mmoja wetu labda pengine kama yuwajua, wazee walikuwa mtoto wao akishakuwa kidogo aweza kuhesabu pesa, huyu amchukua mweka dukani, njoo nisaidie hapa dukani. Na wazee wa zamani mambo ya sijui ukisoma sana utakuwa na pesa nyingi, hakuna kitu kama hicho, kuja hapa saidia. Kwa hiyo wewe wauza na yeye dukani, wakuwa ukiwa kijana mdogo ushaelewa ile biashara ambayo mzazi wako alikuwa akifanya. Hili lilikuwa lipo tangu zamani na mpaka leo katika baadhi ya sehemu lipo. Waweza kumuona baba ni fundi wa TV, yule mtoto hata shule hakwenda, lakini ajua kutengeneza TV. Kwa nini? Kwa sababu yule baba yomlea na kumfundisha ile kazi yake ya mkono anayoifanya.
Haya mambo yapo. Almuhim, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaelekea Sham. Walipokaribia sehemu ambayo kulikuwa na nyumba ambayo alikuwa akiabudu huyu Bahira rahib, wakashukia kando yake, habatu fahallu rihalahum, wakashukisha wanyama wao pale na mzigo yao na chakula. Na siku zote huyu rahib afanye ibada zake huwa hawashughulikie, wapita wakirudi hana habari nao, afanye ibada zake hawashughulikii. Fala yani yamurun fala yakhruju ilayhim wala yaltafitu ilayhim, wapita hata watizama. Siku hiyo wameshukia pale, yule ruhubani yule, Kiswahili ataitwa hivyo sio ruhubani, almuhim hadha rahib hadha, akatoka kwenye kile sehemu yake ya ibada akaja kuwafuata, kisha akapenya baina yao, hatta jaa fa akhadha biyadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala hadha sayyidul alamin, akawaambia wale wazee, mumuona huyu? Huyu ndiye bwana mtukufu juu ya walimwengu wote. Hadha rasulu rabbil alamin yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, huyu atakuja kuwa mtume katika mitume wa Allah. Wale wazee wa Kikureish wakamtizama yule bwana wakamwambia, ma ilmuka, wewe wajuaje? Mtoto mdogo tumkuja naye, na umri wake wakati ule ilikuwa ni 10 na 11, 12, kijana mdogo, wewe wajuaje kuwa huyu atakuja kuwa hivyo? Qala innakum hina ashraftum min alaqaba, mlivyokuwa mwaje hivi kile sehemu hivi mwaje njiani katikati ya majabali ile, lam yabqa shajarun wala hajarun illa kharra sajidan, nimeona na macho yangu miti ikisujudu na mawe. Wala yasjudani illa linabiyin. Na hizi ni katika zile sababu ambazo maulama wengine wakazungumza wakasema kisa si cha kweli. Kwa nini? Kwa sababu hapa baada ya maneno haya itakuwa Abu Talib yajua kweli huyu ni mtume wa Allah, na wale wengine wajua huyu ni mtume wa Allah, si mnafahamu? Kwa hakuna haja baadaye akisema ni mtume kumkataa, sababu haya maneno yako wazi ya huyu bwana na kadhalika. Almuhim, taeleza tu hiki kisa, lakini ingawa kuna maswali mingi sana wanaoviona wanayo katika hiki kisa kuthubutu kwake. Miongoni mwao ni Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Al-Imam Adh-Dhahabi amekipinga sana kisa hiki. Alhasil, yule bwana akamtaka msimamizi wake ambaye ni Abu Talib aregee naye Makka. Amwambia huyu ukienda naye Sham, Waroma wakimuona wao ni katika Ahlul Kitab, watajua kwa alama zake kuwa ndiye huyu kijana atakayekuwa mtume, watamuua. Kwa hivyo rudi naye Makka. Akamuogopea kweli wale wa Roma, akamchukua akarejea naye wapi? Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi alizozifanya, kwa sababu Abu Talib alikuwa katika hali nzito. Kana Abu Talib la mala lahu, alikuwa ni maskini, si mtu tajiri mwenye uwezo mkubwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika hii rihla, katika hii safari, bada sa'yuhu fi talab ar-rizq, akiwa mtoto mdogo wa miaka 12 13, akaanza kutafuta riziki yake, afanya kazi. وقد اشتغل النبي صلى الله عليه وسلم في صباه برعي الغنم. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mtoto alifanya kazi ya kuchunga mbuzi. Waraaha li baadhi ahli Makkah, akawa awachungia watu wa Makka mbuzi zao, kisha iwapewa mshahara, apewa pesa kidogo katika ile kazi anaoifanya. Wabidhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivi, daraba mathalan aliyan min sigharihi fi iktisabi arrizqi bilkaddi, amepiga mfano mzuri kutoka akiwa mdogo kuwa mtu atafuta riziki yake kwa jasho lake, aenda kutafuta riziki. Tizama, yeye ni mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa yuwaweza kuanzia mdogo akikaa hivi, yaja ma apple, yaja machungwa mbele yake, yaja nini, si mtume sio? Mara jasinia chakula mbele yake, Amfanya kazi kama binadamu mwingine anavyofanya, apata tabu katika kutafuta riziki kama wewe unayopata tabu, ili awe ni mfano mzuri kwa watu kuwa mtu usione tu riziki yaje hivi hivi. Ni kweli riziki ushaandikiwa, na wala haiendi kinyume na kumtegemea Allah kuitafuta ile riziki. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mdogo alifanya shughuli hii, na hili limethubutu katika Sahih al-Bukhari. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا إلا راعى الغنم. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, hajatumiliza Allah mtume yoyote isipokuwa aliwahi kuchunga mbuzi. Faqala ashabuhu wa anta, masahaba akamwambia Rasulullah, hata wewe? Faqala na'am, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah, nilikuwa nikichunga mbuzi nikilipwa mshahara mdogo, qararit, sehemu katika dirham na dinar, kwa ajili ya kuwachungia mbuzi zao. وروى البخاري في الأدب المفرد والطيالسي في مسنده بسند صحيح عن عبدة بن حزن رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث موسى وهو راعي غنم، alitumilizwa Musa akiwa ni mchungaji mbuzi. Nyote mafahamu hata ile fimbo alikuwa ameishika Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Kwa hiyo alikuwa na mbuzi zake wakati ule akipewa utume, na ile fimbo yake akiitumia kuwakatia majani yale ya juu, wakatia yale majani awaangushia mbuzi zake. Na ni Musa alayhi salatu, kalimullah, alikuwa akichunga mbuzi alayhi salatu wassalam. Wabu'itha Daud wa huwa ra'i ghanam, asema na Daud pia alitumilizwa akiwa achunga mbuzi. Na nataka ufahamu kuwa baadaye Daud akawa ni khalifa. Ya Daud inna ja'alnaka khalifa, lakini alianza na kuchunga mbuzi. Wabu'ithtu ana wa ana ar'a ghanaman li ahli bi ajyad, na mimi pia nimetumilizwa nikiwa mimi na wachungia watu wangu mbuzi. Ni ipi hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwajalia mitume wa Allah kuwa ni wachungaji mbuzi mwanzo? Wanawavyuoni hili pia wamelieleza na kueleza faida nyingi sana. Qala alulama alhikmatu fi ilhami alanbiya'i min ra'i alghanami qabla an-nubuwati umurun, kuna hikma nyingi ndani yake. Minha, katika hizi hikma, annahu yahsulu lahum at-tamarrunu bira'yiha ala ma yakfulunahu min alqiyam bi amri ummatihim, ni kama afanya mazoezi aweza kuzoea kuchunga, sababu baadaye atakuwa ni mchungaji wa watu. Kwa awe atazoeshwa kuanzia akiwa mdogo, azoea jambo la kuchunga, awachunga mwanzo wale mbuzi. Kadhalika katika hikma, anna fi mukhalatatiha ma yuhassilu lahum alhilm washafaqa, katika kutangamana mtu yeyote akitangamana na wanyama, yani akiwa ni mfugaji wa nyama, mbuzi au mnyama yeyote, lazima atakuwa na huruma na yule mnyama. Na wewe angalia, wakati mwingine unaweza kumwona mfugaji yule mnyama wake aliyemfuga hawezi kumla, si kwa kuwa ni harama, amonea huruma, hawezi kumla. Aweza fuga mbuzi akaishi naye akawa mkubwa akazoea, kisha akaambiwa sasa huu mbuzi bwana yabidi umchinje. Siku ya kumchinja asema, ah bwana mchinjeni huko, mimi hata kumuona sitaki. Nyama yake si yuala kila siku nyama, lakini yule asimle, kwa yale mahaba yanayokuwa baina yake na yule mnyama. Ila tokea. Na wewe chunguza wale ambao hata we mtoto wako, angalia yule anayejishughulisha na wanyama yule, utamkuta ana huruma zaidi kuliko wengine. Kama nkatili, njoo niambie. Hii ni mujarrab kuwa binadamu akiwafuga wale wanyama, sababu si lazima wale wakue, ikiwa hana huruma watakuwa atawauaua, si ndio? Lakini lazima awalee, awachunge, awaangalie vizuri. Sasa ile yajenga huruma katika moyo wa yule mtu.
Na hawa mitume wa Allah wakawa wafuga wale mbuzi na kuwachunga wale mbuzi, liannahum idha sabaru ala ra'iha wa jam'iha ba'da tafarruqiha fi al-mar'a wa naqliha min masrahin ila masrahin, kule kuwachunga wakimbia huku na huku waleta karibu, kisha kuwatoa kwenye malisho haya wawapeleka kwenye sehemu nyingine. Ona, awaonea huruma wana njaa hapa, awaondoa awapeleka kwingine. Wadaf'i aduwiha min sab'in wa ghairihi kasariqi, na kuzuia maadui wa wale wanyama, kama kwa mfano wanyama wenye kuvamia mbwa mwitu na nini, wazuia wasije kuwavamia. Hii yote yajenga huruma katika moyo wa yule anayewachunga wale wanyama, azuia wevi wasije wakawaiba. Waalimu ikhtilafa tabai'iha, na kujua tofauti ya tabia zao wale wanyama. Mwana mbuzi huyu yuko hivi, yule yuko vile. Wafugaji wajua sema, ah, huyu wasumbua kweli kweli, mbuzi fulani hamuoni yule, akwambia huyu kawaida yake yuko mbali. Mpaka wanyama wajua tabia zao. Kefu akiambiwa sasa hawa binadamu uongozi, binadamu wana akili zao, ya wasahali kwao zaidi katika kuwachunga watu. Na hakuna mnyama ambaye akiwekwa mahali usambaratika kama mbuzi. Ng'ombe jikubwa litakwenda hapa hapa tu, ngamia, lakini mbuzi huyu yuenda kulia, huyu yuenda kushoto, huyu yuenda mbele, mwingine arudi nyuma. Sasa yataka subra sana katika kuwalea na kuwachunga hao mbuzi. Khussat alghanamu bidhalika likauniha adhafa min ghairiha, na wamehusishwa mbuzi kwa sababu ni madhaifu zaidi kuliko wengine, na kama tulivyotaja hufarikiana zaidi kuliko ngamia na ng'ombe. Ngamia aweza kujihifadhi mwenyewe, yani akija mnyama kama mbwa mwitu akija aweza kumpiga teke akajisaidia, yani akakimbia, lakini mbuzi hawezi kujisaidia, dhaifu. Kwa hiyo hawa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ikawa jukumu hili wamepewa kwa sababu hii. Kadhalika anna fihi kasban madiyan min amali al-yad, wachuma kwa mikono yao, wafanya kazi kwa watokwa na jasho, mitume wa Allah. Wa afdalul kasbi ma kana min amali al-yad, na chumo bora kabisa ni lile ambalo mtu uchuma kwa mkono wake, afanya kazi kwa mkono wake. Na ndiyo maana kuona Zakaria alayhi salatu wassalam alivyokuwa kijana, kana Zakaria alayhi salam najaran, alikuwa ni seremala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, hajakula mtu chakula bora zaidi kama alichakula kwa kile alichokichuma kwa mkono wake. Kisha akasema, wa inna nabiya Allahi Daud alayhi salam kana yaakulu min amali yadihi, hata baada ya kupewa ufalme alikuwa akifanya kazi ya mkono wake, akifanya kazi akila kwa kazi ya mkono wake. Kwa siku jieni mtu akakwambia toka siku tatu bwana, kazi hakuna neno, mitume wamfanya kazi, itakuja sisi toka siku 40 funga iduka, kila kitu itakuwa vizuri kabisa. Usitudanganye wewe, watudanganye. Hii dini si ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matambuzi alichunga, alifanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatupigia mfano mzuri, bali na akawataja mitume wa Allah alayhi salatu wasalam kuwa wote kumbe walikuwa wakifanya kazi. Si kuwaambia watu basi watokeni nyinyi, wacheni shughuli zenu, wacheni kazi zenu. Fi sabilillah bana, la, fanya kazi, bali ukiwa katika kazi yako uko katika jihad fi sabilillah. Na maadamu ni kazi ya halali na watarajia malipo kwa Allah, pia Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa ile kazi yako unayoifanya, nani yako. Kwa sababu ungekwenda ukaiba ungepata nini? Ungepata dhambi. Lakini wewe unaacha ile ya dhambi ya haramu ukaenda ukatafuta ya halali kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hutaki kuingiza katika mwili wako chochote kile ambacho ni haramu, una ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliendelea na shughuli hii mpaka alipokuwa mkubwa katika umri wake, akaanza biashara ya kwenda safari zile Makuraish walizokuwa wakienda katika misafara yao ya biashara Sham na Yaman. Alikuwa akienda Sham. Na hapa yatuleta katika yale matukio yatokea kwa Mtume sallama kabla ya utume, khuruju rasuli sallallahu alaihi wasallam bitijarati Khadija radhiyallahu anha. Alipofika Mtume sallama umri wa miaka 25, الخامسة والعشرين من عمره المبارك، خرج النبي صلى الله عليه وسلم تاجرا إلى الشام في مال خديجة رضي الله عنها. Khadija alikuwa ni mwanamke ana mali, na mwanamke hawezi wakati ule kutoka kusafiri kwenda nchi nyingine kufanya biashara na kurudi. Kwa walikuwa wakiwapa wanaume wakawafanyie biashara, kisha wakirudi huwapa sehemu katika ile faida inayopatikana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanyia kazi Khadija, yeye ndiye anayetoa mtaji. Mtume sallam akachukua kile alichochukua katika mali, akaelekea Sham kwenda kuifanya biashara. Na hili tukio inshallah ndio tutaanza kulieleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala, ili kwenda vipi hii biashara mpaka ikazaa jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Ummul Mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Naktafi bihadha alqadr. Nasal Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.